Nikamwangalia kwa macho kama ameketi. Nikamwambia Kasongo, kwanza akachukua maji akakunywa. Si ndio? Si ndio? Si mliona? Huyu Kasongo nilimsomea, alikunywa maji chupa 16. Si ndio? Kasongo angaishwe asiangaishwe? Nikamwambia Kasongo, wewe kuja hapa mlimani na adabu. Hapana leta kierere hapa. Na hapana kuja kudanganya sisi. Kijana yangu senator anaitwa Methu, mnamjua? Ile iko na mandevu. Akatoa list, akamsomea barabara. Ulikuja ukatudanganya hii, ukatudanganya hii, ukatudanganya hii. Akamwambia wewe ni muongo, akachukua chupa ya maji akakunywa ingine. Si ndio? Sasa Kasongo akija hapa ahangaishwe, si ndio? So mimi pale tumemfukuza. Sasa nasikia ati anataka kuhamia hapa. Ati hapa Matuu. Alete uongo. Mtamkubalia? Wacha nimwambie tukiongea saa hii. Yeye biashara ya mafuta Kenya ndio anafanya. Kitu naitwa G2G. Iko kampuni yake inaitwa Gulf Energy. Wameshikana na mtu anaitwa Njogu kutoka Meru. Hao ndio wanauza mafuta. Ametengeneza faida tangu aingie kwa uongozi ya 1.5 trillion. Tunapoongea ametuma Opiyo Wandayi na huyu Njogu Dubai wakaongea na masheikh waongeze bei ya petroli, faida yake iongezeke. Mimi nakwambia Kasongo, wewe ujaribu kuongeza bei ya mafuta, bei ya diesel, bei ya kerosene, tutatoa hiyo. Si ametuhangaisha? Sasa anaongeza petroli na diesel na mafuta, ndio matatu iongeze fare, ndio bei ya kila kitu ipande. Na hii anaongeza kwa sababu anataka kuongeza faida. Tunakuambia Kasongo, kama unataka kukinga Wakenya kutoka bei ya mafuta, ile 8% VAT uliweka kwa mafuta uondoe, ndio bei ya mafuta ikae sawa sawa. Tunataka kuambie ile 7 shilling levy pia uondoe, ndio stabilization of prices. La pata bei vile utapata faida zaidi, ndio utuibie. Nimeona jana kwa County Assembly ya Nairobi ati akisema atapambana na wezi ya mashamba. Mwizi ya mashamba mkuu katika Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Alikuwa analalamika ati mimi namuita mwizi. Ile mtu naiba anaitwa nani? Lakini kwa sababu mimi sitaki fujo na yeye ni mzee, wacha tubadilishe jina ya mwizi tumuite King'ei. Ni King'ei si King'ei? Ni King'ei si King'ei? Sasa jana akiwa kwa County Assembly anasema atapambana na wezi ya mashamba. The same day amedegazette Upper Hill Police Station, ameitoa hapo hiyo shamba hapo Upper Hill amenyakua. Ni King'ei si King'ei? Sasa wewe William Ruto, hapana cheza na akili ya Wakenya. Wewe unatuambia ati unapigana na cartels. Juzi alikuwa mambo ya kahawa nikiwa deputy president. Mimi nimefanya reforms, ndio saa hii Wakenya wanapata matunda. Leo rate ya kahawa is 155 shillings kutoka shilingi 40. Hiyo kazi mimi nilifanya. Yeye kazi yake ni kuuza all properties ya Wakenya. Ameuza pipeline, ameuza Safaricom, ameuza kila kitu. Lakini wewe uza kila kitu, hii siku imebaki 14. Bora usiuze Ukambani, si ndio? Mmemwambia ajaribu. Harambee!